Wambea mara ngapi wamemgusa, mara ngapi amesemwa. Mbona haongei lolote? Mbona hajibu? Kwa nini ajibu swala hili? Ana mlengo maalum kabisa wa kumdondosha Mbosso. Though Diamond ni msanii mkubwa sana, huwezi ukamlinganisha na Mbosso. Lakini pia kulikuwa na nafasi ya kukaa kimya. Na wakati huo tukumbuke kwamba Baba Levo naye pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo kwa Mbosso ni mwanamuziki mwenzie. Anapoona Mbosso anatamba namna hii, akaona ya nini mimi, kwa nini nisizungumze wananchi wajue? Si tulishawahi kukaa na Diamond Platnumz tukazungumzia kuhusiana na nyimbo zake, tukaona.
Waswahili na kuiteni hapa, tuendelee na story ambazo zinaendelea kutrendi huko mitandaoni kati ya Diamond Platnumz na Mbosso Khan. Bana, kuna wana mitandao mbalimbali wameweza kuzungumzia hili jambo, ma socialites wetu hawa Mwijaku pamoja na Maimartha, Mai Wajese, Mama Malkia wa Umbea kazungumza bana, kama ulivyotoka kumsikiliza hapo. Sasa kabla hatujatanabai kile ambacho amekizungumza Malkia wa Umbea, twende moja kwa moja kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku. Amezungumza bana kuhusiana na hili ambalo linaendelea huko mitandaoni kuhusiana na zile barua nyaraka tano zile alizoziandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa naye ameandika hivi na nukuu, anasema kwamba pumbavu zako Mwambino, milioni 300 uzitoe wapi? Umejawa na wivu, chuki, husda. Punguza hizo mambo. Ulitaka kuwa ndoto za Konde ukashindwa. Leo unataka kumtoa mchezoni Mbosso. Wewe nitamalizana na wewe binafsi Mwambino. Na kukanya kuwataja matajiri zangu huko kwenye utoto wako na wenzio. Hayo ndiyo maneno aliyoyazungumza Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akiendelea kumlaumu Diamond Platnumz kwamba yeye anahusika na kutaka kudidimiza kipaji cha Mbosso. Kama ambavyo alivyozungumza pia vile vile Mai Wajese kwamba hilo jambo ambalo aliliongea Baba Levo ni jambo ambalo wao wakiwa wawili, yeye na Diamond pengine na watu wengine walilizungumza, sio kwamba jambo hilo halikuwahi kuzungumzwa. Na ndiyo maana Baba Levo baada ya kukaa na nyongo muda mrefu, kukaa na siri, akashindwa kukaa na kaba, mtoto wa kiume akaanza kuzungumza. Lakini si kwamba tu jambo limekuja hewani hewani, hilo jambo wamekaa na kuzungumza, na ndiyo maana amepata nguvu ya kuzungumza japo hajatumwa. Maanake mbea, maana ya mbea Waswahili wenzangu kwamba mtu hujaambiwa useme, umesema. Lakini pengine Diamond Platnumz hakutaka ifike hapa ilipofikia, hakutaka isikizwe, hakutaka kile ambacho alichokizungumza katika kuzungumza mambo ya hapa na pale yeye na Baba Levo na watu wengine kuhusiana na Mbosso, hakutaka ifikie hapa, labda yazungumze huko mitandaoni. Lakini Baba Levo ndo uchawa tena, ameabidi abwage huko mitandaoni na watu wote tumejua kwamba kumbe ala kwamba Mbosso kumbe nyimbo zake zote nyimbo nyingi kaandikiwa na Diamond. Mwishowe Diamond katuzulia makubwa zaidi mengine ambayo tulikuwa hatuyajui. Kaongea kwa hisia sana baba yule na nini. Sasa kuna comments nyingi sana za wadau mbalimbali wakizungumza kuniamini, wali comment katika hii post ya Mwijaku wakijaribu kutilia mkazo katika hayo ambayo yanaendelea huko mtandaoni. Twende moja kwa moja kwenye comment, alafu tutaendelea na story zetu za hapa na pale. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Samaki DML, anasema Diamond atabaki kuwa Diamond, icon ya nchi, alafu akaweka alama ya Tanzania pale na fire. So huyu hapa ni Roger Chua Mastori anasema anayoyafanya lakini si anaonekana, au ndio unaona haya kama mavi? Unaambiwa bado unabisha mpaka ushike unuse. Do jamani, makubwa haya madogo na nafuu. Lakini huyu mwingine hapa anaitwa I am Lino Fine anasema I say Mwemba, manake kamtaja Mwemba Batan hapa ambaye ni Mwijaku kwa jina lake la kuzaliwa. Lakini huyu anaitwa nani huyu? Anasema mtetezi wa wanyonge, maana kamtaja Mwijaku kama mtetezi wa wanyonge. Lakini huyu anaitwa Anal King anasema mashine imeamka sasa, manake ameamka Mwijaku kutoka huko alipotoka. Lakini huyu anaitwa Idris anasema wewe hujawahi jielewa tena, nyie ndo amewataja mnaenda kuomba hela kimya kimya. Mondi sijui utakuja kudhalilika. Mondi siku utakuja kudhalilika mbwa wewe. Lakini huyu anaitwa Moze anasema caption ya picha na picha haviendani. Lakini huyu anaitwa Amani Matimba anasema da ila Mwija. Huyu mwingine anaitwa Henki Mwakasala anasema kumbe wewe ni makalio eh? Akamtag pale Mwijaku. Lakini kuna Teddy JR anasema kibichwa basi anamuona mapua amefaidi. Jamani, makubwa madogo yana nafuu. So hizo ni comments za wadau mbalimbali ambao wameweza kucomment kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Mwijaku. Na hilo kubwa jamani ambalo linaendelea huko mitandaoni, bifu hilo, watu walishamalizana wakaongea yakaisha, yani akamsamehe madeni sijui nini, kamwacha ametoka free pale peacefully. Sikufahamu kama yanaweza kufikia hapa siku ya leo, wakafikishana huko alipofikishana, nyongo ikatibuka, mambo mengi yakatajwa jamani, kwamba jamani sijui hivi na hivi na vile. Jamani, kwa haya ambayo amezungumza Mwijaku na Maimatha wa Jesse, unaweza kudrop comment yako hapo chini kujua kitu gani ambacho wewe unakifikiria kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea huko mitandaoni. Mimi naitwa Mswahili na hii ni AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.